Magoli nimeangalia, magoli yamekuwa ni ya makosa ya mchezaji mmoja mmoja, hususan upande wa ulinzi. Ukiangalia nafasi walikuwa wanarudisha mpira nyuma, wakati mwingine pia hata ukabaji wao unakuwa sio mzuri, lakini pia walienda wamejiamini sana, wakifikiri kwamba wanaweza wakaifunga Yanga.
Mtazamaji wa UKTV Tanzania, na naamini kabisa umeona na umeshuhudia mechi kati ya Yanga na Ken Gold ambayo imetamatika katika dimba la KMC jijini Dar es Salaam, na tumeweza kushuhudia Yanga wakiondoka na magoli 6 na pointi 3 muhimu ambazo walikuwa wanazitafuta, lakini pia kuna goli limefungwa la kufuta machozi, tunasema hivyo, ambalo limefungwa na Ken Gold. Tuna mchambuzi wa masuala mbalimbali, anachambua michezo lakini pia masuala ya kijamii, siasa na mambo mengi kweli anayafahamu huyu jamaa, lakini pia ni mwanasaikolojia. Tupo naye hapa Sengerema, tumebahatika kuwa na mtu kama huyu. Tunazungumza naye pengine kwa upande wake yeye ameionaje mechi ya leo ya Yanga na Ken Gold. Bwana Stefano Mahozi John, habari za wakati huu?
Habari za wakati huu ni njema kabisa, habari za kazi.
Njema, habari za majukumu.
Tunamshukuru Mungu kwa kweli.
Yanga dhidi ya Ken Gold imetamatika dimba la KMC, pengine umeionaje kwa upande wako?
Mechi ilikuwa upande mmoja, kwa jinsi nilivyoiona mechi ilikuwa upande mmoja. Ken Gold ukiwaangalia bado muunganiko haujakuwepo. Licha tu ya muunganiko, lakini bado uwezo wa wachezaji mmoja mmoja uwaoni, na nafikiri labda wakati mwingine pia bado kwa sababu wachezaji ni timu ambayo imesajili wachezaji 12, labda match fitness pia hawajaipata. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho nimekiona kwa mechi ya Yanga na Ken Gold. Yani mechi imekuwa upande mmoja sana.
Pengine magoli yote, changamoto ni nini ambayo imewakuta Ken Gold mpaka magoli 6 yanafungwa? Lakini pia unalizungumziaje goli ambalo tunasema kwamba ni la kufuta machozi la Ken Gold?
Magoli nimeangalia, magoli yamekuwa ni ya makosa ya mchezaji mmoja mmoja, hususan upande wa ulinzi. Ukiangalia nafasi walikuwa wanarudisha mpira nyuma, wakati mwingine pia hata ukabaji wao unakuwa sio mzuri, lakini pia walienda wamejiamini sana, wakifikiri kwamba wanaweza wakaifunga Yanga kutokana na historia ya Yanga labda kufungwa na Tabora. Kwa hiyo wakahisi kwamba na wenyewe wakiweza wakajiondoa wakaifunga Yanga. Sasa hilo limekuwa ni kosa kubwa sana. Kwa hiyo ukiangalia pia kuna magoli mengine ambayo yanaonyesha kama vile uwezo wa wachezaji binafsi pia. Hata Yanga wamepoteza nafasi, angalia Dube amebaki yeye na goalkeeper, amepewa pass na Chama, lakini anapiga mpira anamlenga goalkeeper na mpira ule unapotea. Angalau goli la Pacome kidogo umeona uwezo binafsi, amevuta akamwacha goalkeeper na akampiga chenga na akaweka ndani. Goli la Ken Gold limekuwa ni goli bora sana. Mi sijui kama msimu huu litatokea goli kama hilo, kwa sababu ligi bado inaendelea, lakini mi nakumbuka magoli ya mbali kama hayo alikuwa anayafunga Xabi Alonso. Niliwahi kumuona kipindi anacheza Liverpool. Ile goli bana, ile jamaa baada ya kufunga goli la sita ameenda akaweka mpira kati. Yaani hakuanzia mtu yoyote. Amemwangalia Diarra, akamwona Diarra yuko golini lakini amesogea kidogo. Kwa hiyo akajaribu kupiga shuti ambalo amelipima kwa jinsi Diarra alivyomuona, na Diarra amejaribu kufuata ule mpira lakini umemshinda. Kwa kweli lile goli tamu sana. Ukiangalia ndio maana hata mashabiki wa Yanga ukiwaangalia baada ya mechi wamemuita yule jamaa na kuweza kumpatia pesa. Yaani jamaa ameonyesha uwezo kabisa, uwezo binafsi wa hilo goli.
Unafikiri maneno ya Bernard Morrison ndio yamewafanya pia Ken Gold kujisahau? Kwa sababu Bernard Morrison yeye alisema kwamba hakuna namna, lazima watoke na pointi 3 kivyovyote vile. Lakini mwisho wa siku Bernard Morrison hakuwemo uwanjani. Pengine maneno ya Bernard Morrison na menyewe pia yamewapelekea kujikuta wanafunguka na kufungwa magoli mengi kiasi hichi.
Hapana, mimi nafikiri kilichosababisha wamefungwa magoli mengi ni kile ambacho Yanga wanakitafuta. Tukumbuke kwamba ligi yetu ya Tanzania hapa Simba na Yanga ni watu ambao wanashindana kuhakikisha kwamba wanapata matokeo. Yanga anashinda, Simba anashinda, na tofauti ya ukiangalia kila wanapo level michezo point na baki moja. Tujui kama matokeo ya kesho yatakuwaje. Lakini kama Simba tena atapata matokeo, point na baki moja. Sasa huu mtafutano wa hii point moja ndio nafikiri unaosababisha matokeo kuwa magumu sana kwa hizi timu zingine. Nafikiri kila timu zinapokuja zinakuja zikijua kabisa kwamba hapa kuna changamoto. Na wakati ukiangalia Ken Gold wenyewe walikuja wakiamini tu wanashinda au wanaweza wakapata matokeo. Lakini Yanga pia wamekuja wakijua kwamba tunatafuta matokeo, na ndio maana unaona mapema kabisa wakafunga goli. Kipindi cha pili kinakuja kuanza mapema tu Yanga tena wanafunga goli. Na sasa unaona kitu kama hicho kinatokea. Na ukiangalia pia wana wachezaji ambao pia nao wanashindana kwenye habari ya kiatu na ufungaji bora. Yupo Clement Mzize anatafuta naye nafasi hiyo. Lakini pia yupo Dube naye anatafuta hiyo nafasi, ingawa wakati mwingine amekuwa anapanda shuka nyingi. Lakini pia kuna Pacome, unaona. Angalia sasa hivi leo Mzize amefunga goli la 8. Na amelingana magoli pamoja na mchezaji wa Singida Unamaanisha K. Kwa hiyo unaona jinsi ambavyo wao wanafukuzana hiyo. Kwa hiyo kuna vita kidogo ya ufungaji, kuna vita ya pointi na kuna vita ya kutafuta nini? Ya kutafuta kwamba nani aongoze ligi. Sasa kila mtu anavyosema kwamba sasa hivi wanachokiangalia hizi timu ni kila mtu ashinde mechi yake. Sasa kila mtu akishinda mechi yake, ukishinda mechi zako zote unakuwa bingwa. Simba akishinda mechi zake zote anakuwa bingwa. Sasa na mechi zote zipo kwenye, kuna hizo mechi, kuna mechi ambayo wanakutana wao kwa wao. Sasa kila mtu atakaposhinda ya kwake za kwake, nafikiri ndio bingwa atapatikana. Ingawa sasa mpaka sasa hivi hatuwezi tukaamini sana kwamba wanaweza wasipoteze pointi, maana bado ni mapema, lakini unapata shida kuona kwamba ni nani atawazuia wasipate pointi kwa timu ambazo zinavyocheza. Angalia Yanga amekuwa na mfululizo wa kushinda goli nyingi. Anashinda 4 5 4 5, leo ameshinda 6 na ameondoka na clean sheet mechi zilizopita, ingawa leo kidogo clean sheet wameiondoa, lakini bado unaona magoli ni mengi. Kwa hiyo bado mimi naona hizi timu zije vizuri zinapokuwa zikicheza na hizi timu za Simba na Yanga.